Naitwa Dr. Juma Mwina, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ngorongoro. Hapa niliposimama ni kwenye halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, kwa maana hili ndio jengo letu. Ni jengo la zamani toka mwaka 1984 ndipo tulipojenga jengo hili. Kwa hiyo lina miaka mingi kama unavyoliona. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nampongeza sana, ametupitishia bajeti ya bilioni 2.6 ya kujenga jengo jipya la utawala, na sasa tumekwisha pokea bilioni 1.6 na jengo linajengwa jipya kwa ajili ya utawala. Ukiangalia jengo letu hili ni la zamani kweli kweli, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametuona na ametupa jengo jipya ambalo sasa liko kwenye ujenzi. Hebu twende tukalione. Sasa hili ndio jengo jipya ambalo tumewekewa bajeti ya bilioni 2.6 na sasa tumekwisha pokea bilioni 1.6 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika wilaya hii ya Ngorongoro, na hususani kwa kutupa fedha ya kujenga jengo jipya la utawala, ambapo hapa ndipo tutakapokuwa tunatoa huduma kwa wananchi takriban 200,000 wanaoishi katika wilaya hii. Ukizingatia lile jengo letu ni la zamani sana, toka mwaka 1984 na sasa tunajenga jengo jipya. Kwa kweli wana Ngorongoro na watumishi wa halmashauri tunayo furaha kubwa sana kupata fedha za kujenga jengo hili jipya la utawala, na tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunamuomba aendelee kutuangalia wana Ngorongoro kama ambavyo kwa kweli ameshafanya kazi kubwa ndani ya mwaka mmoja tu bilioni 25 za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri yetu, ikiwemo jengo hili ambalo ni bilioni 2.6 na tayari tumekwisha pokea bilioni 1.6 na ujenzi unaendelea. Tunakamilisha hivi karibuni hili jengo la utawala.
Kwa jina naitwa Elila Michael Kivaya, ni mratibu wa ujenzi wa jengo hili la utawala la halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Ujenzi huu kama mnavyoona unatekelezwa kwa kupitia njia ya Force Account, ambapo Force Account inatumia kamati mbalimbali. Jengo hili lilianza mwaka 2021 Januari, baada ya kupokea kiasi cha shilingi milioni 650 kwenye bajeti ya mwaka 2021, na utekelezaji wa mradi ukafanyika hadi kufikia hatua ya nguzo, kujenga nguzo, lakini baadaye kwenye bajeti ya 2021/22 tumepokea bilioni 1 ambayo sasa ndiyo inayoendelea na utekelezaji wa mradi. Tunategemea kwamba ujenzi huu utafika hatua ya upauzi, frame za milango zitawekwa, grill za madirisha na hatimaye finish itaendelea kwa awamu inayofuata. Sababu ujenzi wa mradi huu uko kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ya mwaka 2021, 21, 22 na 22/23. Tunategemea kwamba tayari jengo litakuwa limekamilika na litaanza kutumika. Mimi nikiwa kama mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, ambayo tulikuwa tunatumia ofisi za zamani ambazo zilijengwa miaka iliyopita zikiwa hazina mazingira mazuri sana ya utendaji kazi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya watumishi wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutuona na kutupa fedha hizi ili tuweze kupata mazingira bora ya kufanyia kazi.
Jina naitwa Tumaini Elisa Saoyo, ni afisa tawala halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini katika ujenzi huu wa jengo la utawala mimi nipo katika kamati ya store. Kipekee nipende kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia zaidi ya bilioni 2 katika ujenzi wa jengo hili la utawala. Kazi inaendelea vizuri na tunamhakikishia kwamba jengo hili litaisha kwa wakati ambao umepangwa na serikali. Namwahidi kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha na tupo tayari kuendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania.